Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imepokea jumla ya taarifa 64. Idara zinazoongoza kulalamikiwa ni kama ifuatavyo: Serikali za mitaa, upande wa watendaji wa kata na vijiji na wenyeviti wa vijiji tulipokea taarifa jumla 18. Upande wa ardhi tulipokea taarifa 16. Upande wa mahakama tulipokea taarifa 3. Upande wa elimu tulipokea taarifa 4 na upande wa sekta binafsi tulipokea taarifa 1. Kilimo tulipokea taarifa 2, mifugo taarifa 1, polisi taarifa 1, afya taarifa 2, TASAF taarifa 1, madini taarifa 1, upande wa maji tulipokea taarifa 2, mifuko ya hifadhi ya jamii tulipokea taarifa 1, vyama vya siasa taarifa 1, upande wa biashara pia taarifa 1, upande wa sheria tulipokea taarifa 1, mambo yanayohusiana na ulinzi tulipokea taarifa 2, upande wa ustawi wa jamii tulipokea taarifa 1, maliasili pia tulipokea taarifa 1, ujenzi tulipokea taarifa 1, na upande wa taasisi za fedha tulipokea pia taarifa 1, na pia kwa upande wa utawala tulipokea taarifa 1 iliyokuwa inahusiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Ndugu wanahabari, katika kipindi hicho majalada ya uchunguzi 7 yalifunguliwa na jalada moja la uchunguzi lilikamilika kuchunguzwa na kupelekwa mahakamani kufunguliwa mashtaka. Katika kipindi tajwa, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma tulifanikiwa kuokoa fedha kiasi cha shilingi 256,000 ni kwa upande wa sekta ya elimu, kwa upande wa mishahara hiyo ni zile fedha ambazo tulikuwa tunasema zinarudishwa. Katika kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanya ukaguzi wa miradi miwili ya maendeleo, lengo ikiwa ni kujiridhisha iwapo fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo zinatumika kadiri ilivyokusudiwa na kuwa kunakuwa na value for money. Miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa maji wa kijiji cha Tindi huko kwenye wilaya ya Nyasa, ni mradi wenye thamani ya shilingi milioni 361,233,105 na mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kilichopo Mkili pia ni wilaya ya Nyasa, ni mradi wenye thamani ya shilingi milioni 442. Miradi hiyo yote ni kama nilivyosema ipo kwenye wilaya ya Nyasa na ujenzi wake bado unaendelea.